Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Kama kawaida leo bwana, niko zangu pande za mjini huku City Centers, na hii ni jioni kama unavyoweza kuona ni evening vibe. Yep, nimekuja City Center huku kuja kuangalia mambo gani ambayo yamebadilika katika 2025, na hapa nilipo ni katika barabara ya Bibi Titi Muhammad kuelekea huku ni Mnazi Mmoja Kisutu, soko la Kisutu, Mnazi Mmoja, DIT CBE ya mpaka kwenda kuunganika na Nyerere Road, Pugu Road. Kuelekea huku ni Serena Hotel, Serena Hotel NMB yeah. So ungana nami mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kabla sijaendelea, kwanza nitake niwaombe muweze kusubscribe. Takwimu zinaonyesha kwamba watazamaji wangu wengi hamjasubscribe, so kwa sekunde 5 bofya hicho kitufe hapo chini cha kusubscribe kilichoandikwa subscribe, lakini pia like na achia ujumbe wako hapo chini ili tuweze kuona tunakuaje. Yeah. Tujitahidi tuweze kufika mbali zaidi. Maoni yako ni muhimu sana. So tuendelee, ndio nipo hapa maeneo haya hapa ya makutano ya Bibi Titi na Azikiwe I think na maktaba ya na maktaba. So let's go tuweze kuona ni mambo gani ambayo yamebadilika 2025 katika maeneo haya hapa. Kama utakuwa umepita miaka ya zamani, barabara hii haikuwa hivi. Yap, na sasa hivi imepitiwa na mradi wa mabasi yaendayo haraka kama unavyoweza kuona, na imeshaisha kama unavyoweza kuona kuanzia kule maktaba moja kwa moja mpaka kuelekea mjini. So nitakupitisha katika barabara hii uweze kuona ni mabadiliko gani ambayo yametokea, lakini pia wewe share maoni yako hapo chini, niambie mara yako ya mwisho kupita katika barabara hii ilikuwa lini na uliiacha katika hali gani? Mimi ndo niko hapa na katika mtaa huu wa Maktaba Street. So ungana nami mpaka mwisho. Yeah. This is Tanzania and this is Dar es Salaam for you. Kama unavyoweza kuona mradi wa mabasi yaendayo haraka ukiwa umeshika hatamu. I think kuelekea miaka 5 ijayo, sio mitano, ni miwili labda pengine mpaka mwakani, Dar es Salaam itakuwa maeneo kama sio yote basi yatabaki maeneo machache yale ya muhimu kufikiwa na huduma hii ya mabasi yaendayo haraka. Yeah. Mdogo mdogo tunatamani kuona miaka ijayo tena pana kuwa na usafiri wa metro ya kama ilivyo miji mingine mikubwa duniani kama Johannesburg, Cape Town na miji mingine kama vile Karachi, sio Karachi, Marrakech, tunasema wapi, Casablanca, Rabat na miji mingine mikubwa duniani. Lakini mdogo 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 tutafika. Tunaanza na hii Rapid Transport BRT ambayo miji mikubwa pia inatumia hii, lakini pia baadaye tutafika katika hizo metro. Ya, ni swala la muda. Funza alianza kiroboto. So drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kusubscribe ndio msingi ambao unanipa mimi nguvu ya kufanya zaidi na zaidi, na kazi yangu mimi itakuwa ni kukupeleka katika sehemu nyingi ambazo hauwezi kuziona kwenye TV. Yeah. Na hii ndiyo Dar es Salaam jinsi inavyoonekana. Leo nimeamua kukupitisha huku mitaa hii, na hapa nilipo ni mtaa wa Maktaba Street, na hivi ndivyo inavyoonekana baada ya kupitiwa na mradi wa mwendo kasi. Yeah, unaweza ukaona skyscrapers zikiwa zimeibuka hapa na pale. Ehe, na mambo ni mazuri sana. Posta huku ni posta. Ehe, ni bado ni posta huku. Yeah, so unaweza ukaona mwenyewe ni jinsi gani kunaonekana huku. Yeah. Kiukweli Dar es Salaam imebadilika sana, imebadilika sana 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 sana. Yeah, kama ulikuja au uliondoka Dar es Salaam miaka ya hata 2010 tu, sasa hivi ukirudi kwa kweli utakayojionea mwenyewe utashangaa. Ya, magorofa ni mengi marefu, miundombinu imebadilika sana. Sometimes kuna sehemu tukipiga picha unaweza ukadhani kama tupo miji mikubwa zaidi ya duniani kama Johannesburg au hata miji ya Ulaya kutokana na kubadilika kwake kwa mandhari. So share maoni yako hapo chini, niambie Uliiacha katika hali gani Dar es Salaam? Mimi ndo nakupitisha hapa leo City Centers, City Center katika mwaka huu 2025 ili uweze kuona ni mambo gani ambayo yamebadilika na yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Yeah, soon as possible barabara hii itaanza kutumika kwa magari yaendayo haraka kwa sababu ya baadhi yameshafika, bado kuna protokali zingine zinasubiriwa ili yaanze kuingia barabarani, na habari nzuri ni kwamba yanatumia gesi. Yeah, so ni magari unyama sana na VIP yanatumia gesi, kwa hivyo tutakuwa tuna enjoy sana. Yeah. Ehe, na tutakuwa na hilo lengo ni kulinda hali ya hewa, kulinda ile mazingira tuseme, na hiyo uchafuzi wa hewa, kwa sababu magari yanayotumia gesi yanakuwa hayana air pollution tofauti na magari yanayotumia mafuta. Yeah, kwa hivyo ni jambo zuri, ni jambo zuri. Bado nikiwa katika mtaa wa maktaba. Ya, kama mitaa hii wewe ulishawahi kuishi ama ulishawahi kufanya mitikasi, niandikie kisa chochote ambacho unakikumbuka katika mitaa hii. Nami nitapita na comment yako bila shida yoyote. This is Dar es Salaam for you. Yeah, 2020 25. So unaweza ukaona ni namna gani skyscrapers hizi zinavyoonekana. Hii ni jambo zuri sana kwa unaweza ukaona mwenyewe. Hii hapa Mo Insurance CRDB head office hapo ya, huku ndio maktaba ya, so ni unyama sana. Hapa ya, na hapa ni posta office ya Azikiwe ya. Kwa hiyo hiyo ndio Dar es Salaam. Ninachoipendea Dar es Salaam bwana, ni mkoa ambao umejengwa kwa mitaa na watu wake wanaheshimu sana majina ya mitaa, hasa huku city center. Ya, wanaheshimu sana majina ya mitaa. Hili ni jambo zuri sana. Tofauti na baadhi ya mikoa mingine Tanzania hii. Hapa ni posta. Ya, kwa hivyo kama wewe umepata monetization na unahitaji kuja kuchukua vifurushi vyako, hapa ndo ofisi za posta zinapatikana hapa Azikiwe na maktaba. Ya, Azikiwe na maktaba, unaweza ukafika ukafanya shughuli za MoneyGram na mambo mengine mengi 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 mengi, Western Union ya wanapatikana hapa. So ni jambo zuri, ni jambo zuri. So internet, mambo ya internet cafe pia yapo hapa ndani ya. Take it. So this is Dar es Salaam for you, na hizi ni daladala za makumbusho posta ndo zinapaki hapa. Aha, mtaa wa maktaba. So ni unyama sana. Yeah. Niandikie hapo chini comment yako, share na mimi. Ehe, uliachaje Dar es Salaam na sasa hivi unaionaje mwaka huu 2025? Yeah. Leo nikiwa katika city center ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni Azikiwe, Azikiwe. Ehe. Yeah. Hii ni na hapa ni Golden Tulip.
Huu ni mtaa wa Jamhuri ya Aziki. So niandikie hapo chini unaionaje mitaa hii ya mjini center Dar es Salaam, na hii ikiwa ni Golden Tulip. Niandikie hapo chini unaionaje mitaa hii ya 2025, maisha ya Dar es Salaam. Yeah. Yeah. Usisite kushare na mimi experience yako juu ya mitaa hii hapa ya mjini. Yeah, kama ulishawahi kuishi huku basi itakuwa vizuri tukisikia kutoka kwako, unaionaje mitaa hii? Yeah. Hapa nipo na makutano ya mtaa wa Mkwepu. Aha, roundabout ya Mkwepu. Yeah. Kwa wale mabro ambao mko diaspora, nadhani mtakuwa mnayakumbuka vizuri sana maeneo haya hapa. Ehe, ya Dar es Salaam City Center, mtaa wa India, mtaa wa Grey, mtaa wa Samora, Azikiwe, Ohio na mengine mengi. Yeah, so drop your comment hapo ili tuweze kuona experience yako yeah, katika jiji la Dar es Salaam. Yeah. And this is Dar es Salaam for you 2025, na hii ikiwa ni evening vibe. Hindu Mandal, huu hapa ni mtaa wa India Hindu Mandal. Yeah, kama unavyoweza kuona. So this is Dar es Salaam for you. Mtaa huu hapa unachanganya sana maeneo haya roundabout hii hapa. Yaani kama hapa mtaa wa Sewa hapa, hii roundabout hii inachanganya sana. Kama wewe haujazoea ukija kuswali katika msikiti huu, muda wa kutoka unaweza ukachanganya hizi njia, ukajikuta unapita njia ambayo sio. So ukiwa katika mtaa huu inabidi uwe makini mno. Yeah, roundabout hii unaona hizi barabara hizi? Ehe, kuna hii barabara ambayo inaenda huku, alafu kuna hii nyingine ambayo inaenda huku. Kwa hiyo ukiwa unatoka humu msikitini unaweza ukachanganya hapa. Panachanganya sana. Kama mgeni unatakiwa uwe makini sana. Huko naona kuna sherehe na hizi za Mashia labda wa Iran. Aha. Yeah. Hao ni Waislamu wa dhehebu la Shia Maisnashiria, wana sherehe zao mwezi huu wa Shura.
Yeah, naona hayo ni maandamano yao. Waislamu wa Shia ni majority sana katika maeneo ya Iran na India. India, Iran, Pakistani kwa uchache na Iraq. Yeah, so naona leo wana sherehe zao maeneo haya hapa ya katikati ya jiji. Ehe. So naona huko njia imefungwa, labda tuweze kuona. Hawa sio Waislamu, hawa nahisi ni Wahindu hawa. Yeah, ni Wahindu wakiwa wana sherehe zao hapa. Hawa nahisi ni Wahindu. Naona hiki sijui ni sherehe, sijui msiba. Yeah. Sina uhakika kama wewe ni mwenyeji na mfuasi wa mambo hayo unaweza ukaniandikia. Huu ni msiba, ni sherehe au ni kitu gani? Mimi sielewi. Lakini ni maandamano ya watu wengi. Aha, sijui kwa kifupi. Haueleweki, naona kama mashia sio mashia, Wahindu sio Wahindu, kama msiba. Yeah. Sielewi. So unaweza ukaniandikia. Hawa ni mashia hawa, nimeona bendera yao ile pale. Aha, nimeona bendera yao, hawa ni mashia. Na hizi ni miongoni mwa sherehe zao. Aha, watu wa jamii ya Isnashiria. Aha, yeah. Aha, watu wa jamii ya Isnashiria, mashia. Aha, hawa ni majority sana maeneo ya Iran kama nilivyokuambia. Yeah, so leo wakiwa na sherehe zao, katika kupita pita kwangu nimekutana nao hapa. So kama unavyoweza kuona, aha, haya ni maandamano yao hapa. Naona msururu ni mrefu. So ngoja tutafute njia tuweze kuondoka maeneo haya. Aha, ila hawa ni Waislamu wa dhehebu la Shia, ya wakiwa katika sherehe zao. Hawa ni Mashia tuseme, wakiwa katika sherehe zao. I don't know. Yeah. So unaweza ukaona. Sisi tuendelee mbele. Aha. Kama nilivyokuambia, dhehebu la Shia ni majority sana katika maeneo ya wapi tunaita nchi kama Irani, Pakistani, India, ya huko ndo majority sana. So naona wamefika mpaka Tanzania. Yeah, so tuendelee na tour yetu. Aha, mdogo mdogo tuweze kuona tutafika wapi. Yeah. Tuendelee na tour yetu mdogo mdogo tuweze kuona tutafika wapi. Lakini hii ndio Dar es Salaam City Center. Aha, 2025 jinsi inavyoonekana. Mbele yangu huku ni Waterfront Nyerere. Ehe, ni mtaa wa Waterfront ama kituo cha Nyerere pale mbele. Ya, lakini unaweza kuona MNF Square. Ya, hizo skyscrapers. So mambo ni unyama sana 2025. Ehe, katika jiji la Dar es Salaam. Ya. Unaweza ukaona hapa tumetokea katika mtaa wa Samora Avenue. Ehe, ni mtaa maarufu sana ambao umeandikwa kwenye vitabu vingi sana vya fasihi. Yeah. So just drop your comment hapo chini tuweze kuona wewe unaifahamu vipi mitaa hii ya Dar es Salaam City Center ambayo leo nimeamua nikupitishe uweze kuona mambo yaliyobadilika. Yeah.
Pengine tunaweza tukapata kitu kipya kulingana na yale ambayo yalikuwepo zamani. Ya hapa hasa nyinyi ndugu zangu ambao mko diaspora, hata kama haupo diaspora pia unaweza ukashare. Kwa wale ambao mko mikoani au bado mko Dar, unaweza mkatuambia ilikuwa inaonekanaje miaka hiyo na sasa hivi unaona mabadiliko gani. Hapa mbele ni PSSF, Samora House, lakini pia Porsche Designer. Ya, ni maduka makubwa ambayo yanapatikana pia maeneo haya. Yeah, this is Dar es Salaam for you. Wewe cha kufanya ni kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah, ili familia iwe izidi kuwa kubwa zaidi na tuzidi kufanya mambo ya unyama kwa asilimia kubwa zaidi. Yeah. This is Dar es Salaam. Mimi nitakuwa nakumixia tu na kupeleka Uswahilini na kupeleka mjini na kupeleka city center na kupeleka ya sokoni na maeneo mengine unaweza ukaona. Hapa nilipo ni Samora Avenue. Hii ni Samora Avenue. Yeah. Kwa hivyo unaweza ukaona hapa La Grande Casino inapatikana hapa. La Grande Casino, Samora Avenue. Yeah. So ni unyama sana. Ni unyama sana. Hiyo ndio Dar es Salaam jinsi inavyoonekana 2025. Tujitahidi ndani ya mwezi huu tufikishe subscriber 2000. Na jinsi ya kufikisha hivyo, just hit subscribe button hapo chini kama bado hujafanya hivyo, ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Yeah. Kama bado hujafanya hivyo, hit the button, alafu kaa kwa kutulia, mizigo inakuja ya kutosha sana. Yeah. Leo nikiwa nipo katika maeneo haya hapa ya Dar es Salaam City Center 2025 kuweza kukuonesha mabadiliko ambayo yanaonekana kwa macho, ambayo ni tangible and seen. Yeah, ambayo unaweza kuyaona. Alafu utaniambia, je, tunaenda mbele au tunarudi nyuma ukilinganisha na miaka hiyo ambayo wewe uliiona Dar es Salaam, au ulitegemea nini? Basi niandikie hapo chini. Yeah. Hii hapa bwana ni moja kati ya park ambazo zinapatikana hapa katikati ya jiji, Sunni Muslim Jamaat Street hapa, mtaa wa Sunni huu hapa. Kuna park hapa inapatikana ambayo ukipenda unaweza ukaja ukapumzika. Hapa mjini. Yeah. Ukaja ukapumzika na ukaishi maisha mazuri, ambayo ni katika paki hapa ndo kuna kaburi hili. Kuna kaburi kama unaweza ukaliona ambalo ni lina historia kubwa sana. Lile kwa kule unaweza ukaliona lile kaburi lina historia kubwa sana na jiji la Dar es Salaam. Siku nyingine tutafanya video kuhusiana na lile kaburi, habari zake ni nzito. Ya, ni miongoni mwa pioneers wa jiji la Dar es Salaam, mamwenye, yep, wazee wa mji. So siku nyingine tutakuja kufanya video official kwa ajili ya lile kaburi. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Enjoy this video kutokea hapa Dar es Salaam City Center. Yeah. Maeneo ya Posta haya. Unaweza ukaona. Mimi binafsi ninaipenda Dar es Salaam. Yeah. Kama Mtume alivyosema, alikuwa amehama Maka ingali bado anaipenda. Yep, lakini alihamia Madina na mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo hata mimi naipenda Dar es Salaam, na kama itatokea kuhama Dar es Salaam nitahama tu kwa sababu zingine, lakini mimi naipenda Dar es Salaam. Huo ndio ukweli. Na tunategemea na tuna imani kwamba Dar es Salaam itakuja kuwa bonge moja la city. Yeah, kama unavyoweza kuona itakuja kuwa bonge moja la city endapo tu tutakuwa na passion and enthusiasm ya kufanya mambo kwa ukubwa zaidi. Yeah, itakuja kuwa bonge moja la city Afrika Mashariki. Hata ndugu zetu wa Nairobi watatusubiri. Lakini sio mbaya. Ya, sio mbaya. So na huu hapa ni mnara wa saa. Kama umewahi kusikia mnara wa saa, Ndio hapa panaitwa Mnara wa Saa, ni makutano ya Samora India. Yeah. So ni unyama sana, kuna namna panafanywa hapa Mnara wa Saa, wameweka nakshi za nazi yani hii hapa ni kuashiria kwamba mji huu wa Dar es Salaam ni mji wa watu wa pwani, na ndio maana unaiona ile nazi pale. Ehe, kama unaweza kuiona, nadhani unaiona hapo ile nazi ile. Ile nazi inaashiria kwamba huo ni mji wa pwani. Yeah, ni miongoni mwa mazao ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. So ukifika hapa ni moja kati ya kivutio huku tukiendelea barabara ya Kwame Nkrumah. Nkrumah. Yeah. So this is Dar es Salaam for you, na kule ndiko nilikotoka Mnara wa Saa. Ehe. Yeah. So mpaka kufikia hapa nadhani kwa leo sina la ziada, nisikuchoshe. Yep, cha msingi kama bado hujasubscribe, hit subscription button, turn on notification, like, comment. Tuzidi kuwa wengi zaidi, mizigo mikubwa inakuja, lakini pia niandikie ungetamani twende wapi katika mwaka huu, ambayo sehemu ambayo unatamani kuweza kuiona inafananaje. Yeah, naitwa Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine.